بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 26 mwezi wa Ramadhan mwaka wa 1442, katika darsa ya risala 10 asbabin lilwiqayati min as-sihr wal 'ain, i'dadu فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tulifikia sababu ya saba miongoni mwa asbab alizozitaja Al-Allama Ibn al-Qayyim rahimahullah, ambazo Muislamu akishikamana nazo ni sababu ya kumuhifadhi, kadhalika ni sababu ya kupata shifa na ponyo kutokamana na sihr ama hasad ama ain. قال الإمام ابن القيم رحمه الله: السبب السابع تجريد التوبة إلى الله من الذنوب التي سلطت عليه أعداءه، فإن الله تعالى يقول: وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير. Sababu ya saba ni kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na madhambi ambayo ndiyo sababu iliyomsalitishia yeye maadui wake. Allah subhanahu wa ta'ala asema: wama asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum, msiba wote unaowapata ni wa kile kilichochuma mikono yenu wenyewe. Wayafu an kathir, na Allah wasamehe mengi. Lau kama angeliwapatiliza kwa kila kosa mnaolifanya basi mungeangamia. Kwa yale machache yanayowapata ni kwa sababu ya kile kilichochuma mikono yenu, madhambi yenu. Ukiona jambo limekupata katika majanga, adui kusalitishwa juu yako, ukitizama makini utakuta kuwa ni kwa ajili ya maasi ya uliokuwa nayo, sababu ya madhambi uliokuwa nayo. Qala Sheikh Abd al-Razzaq hafidhahu Allah ta'ala: تسلط العدو أيا كان حاسدا وعائنا أو غير ذلك من أسبابه الذنوب. Mja kusalitishiwa adui, awe atakavyokuwa yule adui, awe ni hasid, awe ni ain, atakavyokuwa, sababu yake ni madhambi. Wama asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Idhan min wasail al-ilaj an-nafi'ati al-mufida an yatuba al-insanu ila Allah azza wa jalla min dhunubihi allati sallatat aduwwahu alayhi tawbatan sadiqatan ila Allah azza wa jalla. Ya ayuha alladhina amanu tubu ila Allah tawbatan nasuha. Katika njia za kupata ilaji, ponyo na dawa katika maradhi unaoyapata, katika haya tunayozungumzia sihr ama ain ama hasad, katika ilaji iliyo na manufaa na faida kubwa sana, ponyo na dawa, ni mja kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na madhambi yake ambayo ndiyo sababu iliyomsalitishia yeye adui yake. Tena atubie tauba ya kikweli kama alivyotuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala, tubu ila Allah taubatan nasuha وقد قال العلماء التوبة النصوح، توبة النصوح ni ipi? هي التي تجمع شروطا ثلاثة، ni tauba ambayo imekusanya masharti matatu. Likikosekana moja katika masharti haya, tauba ya mja kama yule haiwezi kukubaliwa. Sharti la kwanza, annadamu ala fi'li dhanb, kujuta, mja kujuta kwa nini ameifanya ile dhambi. Na Mtume sana anasema annadamu tauba, majuto ni tauba. Kwa kule mtu kujuta kwa nini amelifanya lile alilolifanya katika maasi, tayari yuko katika njia na amekusanya sharti katika masharti ya tauba. Wal iqla'u anhu tamaman, na kuachana na yale maasi ya kikamilifu. Ikiwa ni dhambi fulani umeifanya ukawachana nayo kikamilifu. Wal azmu al akidu ala adami al audati ilayhi, na kuazimia kwa kukata na kutilia mkazo kutorudi tena katika ile dhambi. Ama ikiwa wasema natubia lakini nikipata njia nitarudi tena, bado haijakamilika tauba yako. Haya masharti matatu ni lazima yapatikane ili tauba ya mja ikubaliwe na Allah subhanahu wa ta'ala. La kwanza ni kujuta, la pili ni kuachana na ile dhambi, la tatu ni kuazimia mbeleni kuwa hutarudia tena. Wa idha kana dhanbu yataallaqu bihuquqi al-adamiyyin, na ikiwa dhambi imefungamana na haki za wanadamu wenzako, umemdhulumu mwenzako. Sasa hapa haki iko baina wewe na mwanadamu mwenzako, mbali na ile baina wewe na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa umekosea kufanya dhulma mfano. Yudhafu ila dhalika, huongezwa juu yake i'adat alhaq ila sahibihi au talab afwihi wa musamahatihi, yaongezwa juu yake kuiregesha haki ya wenyewe kwa wenyewe, uiregeshe ile haki ambayo iko juu yako ya mwenzako. Ikiwa hautamregeshea haki yake, bado hayajakamilika masharti ya tauba, maadamu ile haki imefungamana na mwanadamu mwenzako, lazima umregeshee haki yake. Ikiwa ulimuibia, umregeshee haki yake lolote, na au umtake msamaha. Ikiwa ile haki, kwa mfano mtu amechukua haki hawezi kuiregesha, labda alimuibia hana uwezo, alikulia mbali pesa za watu, mali za watu, dhulman wa udwanan, wakati alipokuwa labda ana cheo fulani hivi. Kuna baadhi ya watu akishapewa cheo katika serikali kwa mfano, akaona ana uwezo yeye juu ya ndugu zake, basi akawa awadhulumu, afanya dhulma kwa sababu yuko katika cheo fulani, amewekwa yeye ni askari, basi kila gari inayopita 50, ankufanya nini? 100. Usipotoa na kutia ndani, utakwenda kurara ndani. Nazungumza lugha hizo. Dhulma kaifanya, pengine Allah akamtakia kheri akatubia akarudi nyuma, aweza kweli kulipa wale waliodhulumu? Huyu ana nyingi, huyu ana nyingi, sijui atafanya vipi. Lakini ikiwa yuamjua yule alimdhulumu yule pale na hana uwezo wa kumpa kile alichomdhulumu, akafanya nini? Akamuombe msamaha, akamuombe msamaha. Aqal shay uende ukamwombe msamaha. Na ikiwa kwa mfano ulimsengenya, ulimtukana, uende ukamwombe msamaha kwa ile matusi uliomtukana. Sasa ile inahitaji msamaha, uende ukamwombe msamaha. Na hapa ndio litimie lile sharti la nne, mbali na yale matatu, hili la nne, ikiwa haki ni baina wewe na mwanadamu mwenzako, hapo hiyo itaitwa tauba nasuha. Tauba ya kikweli ndio hiyo. يقول الإمام ابن القيم رحمه الله: فما سلط على العبد من يؤذيه إلا بذنب يعلمه أو لا يعلمه. Hajasalitishiwa mja adui yake atakayemuudhi isipokuwa kwa dhambi, ima ile dhambi aijua au ameisahau.
Wama la ya'lamuhu al-'abdu min dhunubihi ad'af ma ya'lamuhu minha, na yale madhambi ambayo mja huyasahau, huyafanya akasahau ni mingi sana kuliko hata yale anayoyakumbuka. Wama yansahu mimma alimahu wa amilahu ad'af ma yadhkuruhu, na yale anayoyasahau katika yale aliyoyafanya katika maasi ni mengi sana, ameyafanya kisha akayasahau ni mengi sana kuliko yale anayoyakumbuka. Mara nyingi mwanadamu husahau, akasahau kuwa alifanya dhambi fulani mwaka fulani, ama kuna mtu yakumbuka mengi. Yaweza kuwa umefanya kosa wewe hata habari nalo umesahau, kumbe ndio walipo kwa lile kosa lako ulilofanya, walipo sasa. Na mtu akiwa ana muraqaba, jiangalia vizuri nafsi yake, ahisi kuwa kinachompata kwa hiki ni kwa dhambi nilifanya, kuna dhambi mimi nilifanya, hivi ndio nalipwa. Nitawapa mfano, na hili si kwa kila mtu latokea, lakini mara nyingi hutokea. Utamkuta mtu akupigia simu akwambia humjui nani. Mara nyingi siwajua wala sitaki kuwajua, lakini akuuliza swali yaudhi zingine, lakini sikilizeni makini. Mmempata mke wangu yuwazini, unaona sasa mfanyeje? Mimi sikwambii huwa nawaambia wafanyeje, mimi nitakwambia hapa hapa tu. Huwa kuna swali na kuuliza, wewe ushawahi kufanya hicho kitendo? Wallahi hakuna hata mmoja aliyemuuliza akasema hajawahi kufanya. Wote ambao wameleta kesi kama hizo washawahi kuteleza wao wakafanya uchafu kama huo, wote. Na wakumbuka mimi ukiniuliza swali kama hilo, wote washawahi kuteleza wakafanya kitendo kama hicho. Fa subhanallah, namna gani Allah anavomlipa ule mja kwa yale madhambi anayoyafanya. Mtu aweza kuwa alipwa, aadhibiwa, afanyiwa iqab katika ulimwengu, hajui ni kwa kosa alilifanya kule nyuma, alisahau kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, akarudi kikweli kwa Allah subhanahu wa ta'ala, alipwa kwa lile kosa alilofanya huko nyuma. Haya yatokea sana. Mtu achunge, akiona amesalitishwa mtu amudhi, usiende mbali, mwanzo jituhumu nafsi yako kuwa mimi labda kuna kosa mmelifanya sikumbuki, kwa hivyo nina uwajibu wa kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na wallahi ukarudi kwa Allah, haraka iliyoje, waona namna gani Allah akuondoa katika yale matatizo uliokuwa nayo, akuondoa katika yale matatizo uliokuwa nayo. Walihadha yahtaju al-insan an yatuba taubatan sadiqa min kulli dhanbin iqtarafahu, sababu hiyo yatakana mja atubie kwa Allah tauba ya kikweli kutokamana na kila dhambi aliyoifanya. Hapa katika taaliq, wacha tumalize sentence, ma alimahu min dhunubihi wa ma la ya'lamuhu minha, zile dhambi anazozijua na zile alizozisahau, amuombe Allah maghfira. Taubatan min jami'i dhunub allati kanat sababan fi taslit al-a'da'i alayhi, tauba kutokamana na madhambi yote ambayo yamekuwa ni sababu ya yeye kusalitishiwa maadui juu yake. قال شيخنا عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله: ومن أدعية السجود كذلك ما رواه مسلم في صحيحه عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يقول في سجوده: اللهم اغفر لي ذنبي كله، دقه وجله، أوله وآخره، وعلانيته وسره. Hii ni dua Mtume salama ametufundisha. Hii dua ukiiomba ni kuwa umemuomba Allah subhanahu wa ta'ala maghfira kutokamana na madhambi yako yote, yale unayoyajua na yale uliyosahau yote. Wa qawluhu, sikiza hapa, dhambi kulla ay dhunubi jami'aha, madhambi yangu yote yasamehe. Fa inna almufrada idha udhifa ya'ummu dhambi kulla, Mufrad ikiwa mudhaf ni maana yake madhambi yote ingia hapa ndani yake. Thumma inna hadha at-ta'mim wash-shumul fi hadha ad-du'a liyati talab al-ghufran ala jami'i dhunubi al-'abd ma 'alimahu minha wa ma lam ya'lamhu. Na hapa amekusanya madhambi yote yale anayoyajua makubwa kwa madogo yote amsamehe, ili hii dua iguse mpaka yale madhambi asiyoyakumbuka asiyoyajua pia Allah amsamehe. La siyama wal maqamu maqamu du'ain wa tadarru'in wa idhhari al-ubudiyyah wal iftiqar. Haswa hapa ni katika hali ya mtu kudhihirisha kuhitaji kwake, amuomba Allah, amuhitaji, adhihirisha kwa yeye ni mtumwa kwa Allah. Fanasaba dhikra al-anwa' allati yatubu al-'abdu minha tafsilan, ikawa inasibiana kutaja kwa tafsili yale anayotubia kutokamana nayo. Walihadha qal diqqahu wa jillahu awwalahu wa akhirahu alaniyatahu wa sirrahu. Dhambi gani yatoka? Zote ziko hapa ndani. Wa hadha ablaghu wa ahsanu min al-ijaz wal ikhtisar, na hii ni bora zaidi kuliko mtu kusema Allahumma ighfir li dhanbi, akisema Allahumma ighfir li dhanbi kullahu diqqahu wa jillahu, yani yale madogo na makubwa yote nisamee ya Rabb. Awwalahu wa akhirahu, ya mwanzo na ya mwisho. Wa alaniyatahu wa sirrahu, na yale niliyoyafanya wazi na yale niliyoyafanya kwa siri, yote ya Rabbi nisamee. Hii dua atakana Muislamu ashikamane nayo sana, amuombe sana nayo Allah subhanahu wa ta'ala, ili amsamehe madhambi yake yote aliyofanya. Kuna mengine pengine amesahau, yaingia katika hii dua. Walihadha يقول الإمام ابن القيم رحمه الله: فما يحتاج العبد إلى الاستغفار منه مما لا يعلمه، أي من ذنوب نفسه، أضعاف أضعاف ما يعلمه. Asema kile anachokihitajia mja katika istighfar, kuomba istighfar nacho katika madhambi yale asiyoyajua ni zaidi na zaidi kuliko yale anayoyajua. Bimaana asiyoyajua mwanadamu katika madhambi mara nyingi huwa ni mingi zaidi kuliko yale anayoyajua. Fama sullita alayhi mu'dhin illa bidhanbin, hajasalitishiwa mja na yule anayemuudhi isipokuwa kwa sababu ya madhambi yake. Kwa hivyo badala ya wewe kujishughulisha na yule anayekuudhi, ungejishughulisha na nini? Na nafsi yako, kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na uangalie namna gani Allah subhanahu wa ta'ala atakuondolea shari ya udhia ya yule anayekuudhi kwa wewe kutubia kwake, sababu kumbe ilikuwa umesalitishiwa kwa madhambi yako. Laysa fil wujudi sharrun illa adh-dhunub wa mujibatiha, fa idha ufiya min adh-dhunubi ufiya min mujibatiha. Hakuna shari yoyote iliyopo isipokuwa ni kwa sababu ya madhambi yetu, na kile kinachowajibishiwa na madhambi kinachofuata nini? Madhambi iqab. Mujibat adh-dhunub ni iqab, adhabu ya Allah. Kwa hivyo Allah akikusamehe madhambi pia atakusamehe upande wa nini? Wa adhabu. Falaysa lil'abdi idha bughiya alayhi wa udhiya wa tasallata alayhi khusumuhu shay'un anfa' lahu min at-taubati an-nasuh. Hana mja anayefanyiwa dhulma na udhia na kusalitishiwa mahasimu wake na maadui zake, hana chochote kinachomfaa zaidi kama kutubia kwa Allah, tauba ya kikweli kweli. Na hili ni jambo ambalo wengi katika watu wako katika ghafla nalo. Ukiona wapata udhia kutoka kwa watu, ukiona wapata tabu kutokamana na watu, mwanzo jiangalie nafsi yako, utubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala tauba nasuha. Na Allah ndiye anayewapeleka hao watu wanaokuudhi, yeye ndiye atakayewazuia wasikufikie. Faqad yakunu tasallutu al-aduwi ala al-insani sababan li'audatihi ila Allah subhanahu wa ta'ala, kaannahu yakunu lahu bimathabati at-tanbihi wal-iqab. Wakati mwingine kusalitishiwa wewe adui yako huenda ikawa ni sababu ya wewe kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ni kama mfano Allah akutanabahisha, akuamsha kutoka katika ghafla uliokuwa nayo. Sheikh Abdul Razzaq yaqul: wa kam min insanin madha fi ghaflatin Fatasallata alayhi aduwwun faqala lam yatasallat alayya hadha illa bidhunubi. Ni wangapi katika watu ambao wako katika ghafla kisha wakasalitishiwa maadui zao juu yao, wakajiambia nafsi zao hakusalitishwa huyu juu yangu isipokuwa kwa sababu ya nini? Madhambi yangu. Fayakunu tasallutu aladuwi alayhi baban lahu mubarakan litawbati ila Allah subhanahu wa ta'ala, ikawa yule adui kusalitishwa yeye akawa amuudhi ndio mlango wa baraka wa yeye kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. وهذا من الخير والتوفيق لعبد الله المؤمن أن يكون هذا سببا في عودته وتوبته وإنابته إلى الله سبحانه وتعالى. Na katika rehma na taufiki ya Allah kwa mja wake mu'min iwe ndiyo sababu ya yeye kutubia na kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kama leo Waislamu kila mahali wapata matatizo sana, bali sisi ndio wadhalilifu kuliko, tuweza kusema kuliko taifa lolote lingine, namna maadui walivyosalitishwa juu ya Waislamu. Ikiwa ni nchi za Kiislamu, khairati zake wanaozichukua ni kufaru. Ikiwa ni kuuawa, wangapi katika Waislamu wauawa katika nchi mbalimbali, dhulma wanazofanyiwa. Zungumza mifano wala hutomaliza. Imekuwaje kuwaje wakati sisi ndio tulikuwa tumeutawala huu ulimwengu? Kwani masahaba walikuwa na silaha gani wao mpaka wakaweza kuutawala ulimwengu? Na baada yao katika wale Waislamu walioshikilia hatamu za uongozi katika huu ulimwengu walikuwaje? Ilikuwaje kuwaje mpaka leo sisi tukawa hivi? Kuna kitu gani pale katikati kimepita? Wallahi, ukichunguza vizuri utakuta ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha tabayatum bil'ina wa akhadhtum adhnab al-baqar wa taraktum al-jihad wa raditum biz-zar' wa taraktum al-jihad fi sabilillah sallata Allahu alaykum dhullan la yanzi'uhu ankum hatta tarji'u ila dinikum. Sisi tuna matatizo, maadui wamekuwa juu yetu, watupeleka wanavyotaka. Sio, muelewa vipi? Sasa hivi hapa mmoja wetu hapa katika baadhi ya nchi aweza kuuawa wala hakuna chochote mtafanya, si kwa kuwa na makosa, hana makosa yoyote, basi tu kwa sababu Muislamu. Na haya nyote mwayafahamu yanayofanyika katika nchi ya China kwa mfano, ndugu zetu Waislamu wanavyofanya, au nenda nchi nyingine mbali mbali ambapo watu hudhulumiwa sana Waislamu, daulati Yahud, namna Waislamu wanavyodhulumiwa ni mambo yako wazi kabisa, lakini ukichunguza ndani yake utakuta ni kwa sababu yetu sisi wenyewe tumeiwacha dini yetu. Ndiyo maana Mtume sallam akasema Allah hatawaondolea udhalilifu utakaowapata wakati huo, hatta tarji'u ila dinikum, mpaka mrudi katika dini yenu. Mkitubia kwa Allah mkarudi kikweli katika dini yenu, basi kwa kweli Allah atawanusuru. Wala yansuranna Allahu man yansuru in tansuru Allaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. Na mifano nyinyi munayo iko hai tu, iko wazi kabisa. Hebu tujiangalie sisi kweli ni Waislamu wa kikweli kweli ambao tutabikisha sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala katika nafsi zetu na majumba yetu, kabla ya kusema tuitabikishe katika ardhi. Kila mtu anavyoishi majumbani, twaishi Kiislamu? Kuna watu hapa waona haya hata wewe ukipita karibu na nyumba yao, waweza kupita pale ukasikia mdebe huo hujawahi kusikia maisha yako. Ah, huyu jamaa si twaswali naye msikitini eh. Akikuona aweza kukimbia hivi. Kunani? Kumbe ndani ya majumba yetu hatujasimamisha serikali ya Kiislamu, kelele tu. Taka daula ya Kiislamu ndani ya majumba yetu tushasimamisha. Twashindwa kusimamisha msikiti wa sunna katika mtaa, tutasimamisha daula?
Msikiti wa sunna mmoja, kuna mitaa hakuna. Misikiti imejaa bid'a ndani yake. Sallallahu alafia, sallallahu yusafia masajidana min albid'a. Imejaa mabid'a katika hawa ndio wataka nusra. Haiwezekani mpaka turudi kikweli kwa Allah, turudi kwa dini ya Allah kikweli, Allah subhanahu wa ta'ala atatunusuru. Lakini katika sisi tuna madhambi, tuna nini. Kuna watu wasema watu ungane, kuna watu kwenye mitandao kazi yao ni hiyo, tuweketi katika hiyo mitandao, hutaki kusoma dini yako wala hutaki kujua. Watu ungabana, mashekhe waache kututumiana bwana. Mwanzo sisi ndio tulaumiwa kweli kweli, kazi yao kutandika wenzao tu wao, na nyi wao hamuone ukitandika, tuonekana sisi tu jamaa madhaifu sababu hatuna video sio tuzunguka chini chini sisi, sio ndio tutukanwe. He wallah, lakini tutawaambia hivyo hivyo. Masala ya kuungana mkawa wengi, mwafikiri ndio watawasaidia? Ngoja nikupe dalili basi, maana nyinyi hizi ndio hamzipendi, lakini wacha tuwape. Allah subhanahu wa ta'ala asema jawabu la hao wanaosema tukiwa wengi wengi hivi tutashinda. Wa yawma hunainin idh a'jabatkum kathratukum falam tughni ankum shay'a. Siku ya Hunain walikuwa wengi. Allah wakumbusha masahaba, mwakumbuka siku ya Hunain, idh a'jabatkum kathratukum, mlipojiona kuwa mko wengi hamtashindwa kwa sababu ya wengi wenu, mlisahau kuwa ni mimi ndio ninaowapa ushindi. Waman nasru illa min indillah. Kuna baadhi ya watu walitamka, baadhi tu walisema leo hatushindwi kwa ile idadi tuliokuwa nayo. Allah subhanahu wa ta'ala kwa dhambi moja tu ya ujub, moja peke yake, akawasalitishia maadui. Vita vikianza watu walitafutana, Hawazin walirusha mishale mpaka watu wakamwacha Mtume sallam mwingine, watu wakaelekea kila mmoja, utafanya nini? Utabaki pale bwana mshale? Jamaa washaanza kukimbia pole pole. Ndio Mtume sallam kwa thabata aliyokuwa nao alayhi salam na masahaba kina Abubakar Siddiq nani wale waliokuwa karibu na yeye pale wakasimama na yeye, akawa yuwaita ana nabiyyu la kadhib ana ibn Abdul Muttalib. Akamwambia Al-Abbas ammi yake waite, akawa yuwaita masahaba ya ashabu shajara ya ashab kadha ashab, wakarudi mpaka wakashinda katika vile vita. Lakini Allah akawakumbusha, mmeonaje ule mtihani nimewatikisa kidogo. Kwa sababu gani? Kwa sababu mlikuwa mwafikiria ule wengi wenu utawasaidia. Wingi na madhambi hausaidii chochote. Wingi na madhambi ndani yake hautusaidii chochote. Sasa suluhisho nini? Suluhisho si kubeba mapanga kuanza kutoka nje kuanza kukatakata watu. Suluhisho watu warudi katika dini yao, wausome Uislamu kisawasawa, wautabikishe Uislamu katika maisha yao. Majumbani mwetu tulete mabadiliko, tuhakikishe kuwa watu wa nyumbani kwetu waswali sawa sawa, waisome swala, waswali sawa sawa, waisome saumu, wafunge sawa sawa, na yote yale ambayo Allah ametuamrisha tuweza kuyatabikisha katika maisha yetu, tuyasome, tueleke, tuyafanye katika maisha yetu, kisha tuone Allah atatunusuru au la. Lakini hapa walingania katika sunna, atokea Muislamu kando atukana sunna ya Mtume za sallam, kisha yule atakuinusuru dini. Dini gani uinusuru wakati wewe waitukana sunna ya Mtume sallam? Dini gani? Wafanye istihzaa na sunna. Twaishi kazi yetu kucheka tu. Yaani watu wana mzaha mzaha kweli kweli na dini. Fanya mzaha, kila kitu chetu vichekesho. Sasa hivi itakuja Eid hapa, tutaanza mizaha mingine. Litatolewa jambo fulani ambalo ni shaira ya Waislamu, itafanywa istihza. Eid al-Adha si mtakuja kuona tatolewa mapicha mbuzi wa mpanda juu wa mabamba, sijui ni mbuzi wasema tushuki paka Eid ishe, kisha picha za tumwa kwa watu wacheke. Hajui kufuru ile, hajui kile alichokifanya ni kufuru, yamtoa katika Uislamu, kwa sababu udhiya nini? Ni amri ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, mtu afanye istihza. Hawa ndio wataka nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wama asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum. Kila mmoja ajiangalie nafsi yake, kila mmoja ajibadilishe nafsi yake. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Tubadilike.
Individually, mmoja mmoja, watu wabadilike. Ndio watu waliosema sisi tusomesha, mwasomesha swala, watu wauawa. Sasa tufanyeje? Kama watu wauawa tufanyeje sisi? Hatukuuawa isipokuwa hiyo swala tujui kuiswali, na kutawadha tujui kutawadha, na tauhidi hatuijui kisawasawa, tukaitabikisha katika maisha yetu. Hii ndiyo sababu iliyotufanya sisi maadui wakawa juu yetu. Lakini wengi katika watu hili hawalifahamu. Wallahu almusta'an. Ashahidu anna hadha min alwasail al'azimati an-nafi'ati lilkhalas wassalamati min tilka al-isaba. Ukipatwa na msiba wote na janga lolote, mwanzo kabisa kimbilia kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiona katika mambo yako hayakuendei sawa, rudi mwanzo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tubia kwa Allah, kisha uone namna gani Allah subhanahu wa ta'ala atakavyokubadilishia hali yako. Watubu ila Allah jami'an ayuha almu'minuna la'allakum tuflihun. Watu watubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala kikweli kweli. Ni sababu kubwa yeye kuondolewa maradhi kama ya sihr, maradhi ya ain, jicho baya, maradhi ya hasad, yote haya mtu akitubia kikweli kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atamuondolea. Wallahu almusta'an. As-sababu athamin insha Allah tutakuja kuizungumzia katika kikao kitakachokuja biidhnillah ta'ala. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.